Kuhusu ombi la kutaka vyuo vyenu kurejeshewa programu vilivyokuwa vikifundisha, nataka niseme kwamba kama mnavyofahamu, uamuzi wa serikali wa mwaka 2016 wa kuvizuia baadhi ya vyuo kufundisha baadhi ya programu ulilenga kulinda ubora wa elimu inayotolewa hapa nchini. Kama mnavyokumbuka, wakati ule baadhi ya vyuo vilikuwa havikidhi viwango kwa kukosa wahadhiri wa kutosha, lakini pia miundombinu ya kufundishia. Aidha, baadhi ya vyuo vilikuwa vinadahili wanafunzi wasio na sifa za kuingia vyuo vikuu. Hili lilikuwa linahatarisha sana ubora wa elimu yetu, na ndio sababu serikali ikalazimika kuingilia kati. Na tulifanya hivyo kwa mujibu wa sheria ya vyuo vikuu TCU pamoja na kanuni zake. Nataka niwaambie kwamba Padri Dr. Kitima alikuwa mmoja kati ya watunga kanuni hapo. Kwa hiyo kama mchawi mnaye humu ndani. Lakini kwa ujumla niseme tu swala hili lina ugumu kidogo, lakini niombe kanisa kwamba ili turudi kwenye ubora unaotakiwa, naomba wanaosimamia vyuo wakae na TCU, nasi tuko tayari kukaa kuangalia yale yanayotakiwa, tuepuke yale ambayo yatapunguza ubora wa elimu yetu, tuweke viwango vyetu, vyuo vile vitafunguliwa. Kuna vingi vilifungwa, lakini baada ya marekebisho vikafunguliwa. Vyuo hivyo vitafunguliwa. Lakini nitumie fursa hii pia kulipongeza kanisa kwa uamuzi wa kugeuza vyuo vyenu vya Juko Songea na Karumuko Bukoba kuwa vyuo vya ufundi. Nasema hivi kwa sababu uamuzi wa kuvifanya vyuo hivyo kuwa vya ufundi unaendana kabisa na dhamira ya serikali yetu ya kuimarisha elimu ya ufundi nchini. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda, na huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila kuwa na watu wengi wenye ujuzi ambao unapatikana kwenye vyuo vya ufundi stadi na stadi za kazi. Maana wataalamu wanatueleza kwamba kila mhandisi mmoja anatakiwa kusaidiwa na mafundi sanifu, yani technicians 5, na mafundi stadi artisans 25. Kwa hiyo mchango wenu huu wa vyuo hivi kuvigeuza utatusaidia sana kutengeneza skilled labor au labor ambayo ina ujuzi wa aina fulani katika uchumi wetu wa viwanda. Na ni eneo ambalo serikali hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo sisi na nyinyi tukienda pamoja tutaweza kutatua tatizo hilo. Hii ndio sababu napongeza uamuzi wenu wa kuvigeuza vyuo hivyo kuwa vya ufundi. Na nataka niwaahidi kuwa serikali itawapatia ushirikiano wa kutosha kuvifanya vyuo hivi vizalishe mafundi wenye sifa ili waweze kumezwa ndani ya uchumi wa viwanda. Hata hivyo, endapo bado mna dhamira ya kutaka vyuo hivyo virudi kwenye hadhi ya vyuo vikuu, kama nilivyosema, na shauri basi mkae pamoja na TCU, nasi tutawaelekeza ipasavyo ili kuvirudisha katika hadhi hiyo. Kazi ya TCU ni kuvilea na kuvisaidia vyuo vikuu nchini ili vifikie viwango vinavyohitajika kisheria. Kwa kama bado wazi ni vyuo vikuu, TCU wana wajibu huo, nasi tutawaelekeza. Wahashamu maaskofu, nipongeze pia kanisa kwa kuwa na tume ya huduma za Kikristo. Kama alivyosema Baba Askofu Kilaini, tume hii imefanya mambo mengi sana na imeisaidia serikali katika nyanja nyingi sana za kijamii, lakini pia za kisiasa, lakini kubwa kuweka amani na utulivu ndani ya nchi. Tunawashukuru sana. Wahashamu maaskofu, leo ni siku yangu ya kwanza Kuzungumza nanyi tangu nimekabidhiwa kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nieleze japo kwa ufupi baadhi ya mipango na mikakati ya serikali kwenye hii miaka mitano tunayokwenda nayo. Kwanza kabisa, kama nilivyoeleza wakati nikilihutubia Bunge, azma na dhamira ya serikali itakuwa ni kudumisha mema yote ya awamu zilizopita na kubuni mengine mapya. Na katika hilo mkazo mkubwa tutauweka katika kueneza tunu za taifa letu ambazo ni amani, umoja, mshikamano, uhuru, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sambamba na hayo, tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi ili kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Na hapa msisitizo tutauweka katika kuboresha mazingira ya biashara kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi na pia kuzikuza sekta zetu kuu za uzalishaji na uchumi, yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini na bila kusahau utalii. Maeneo mengine ya kipaumbele ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, na pia kuendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kwa hiyo mkituona tunachemka chemka huko, lengo ni kufikia haya ambayo ninayasema. Vile vile serikali kwenye miaka hii mitano tumepanga kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii, afya, elimu na maji. Na nashukuru kazi hii tunaifanya pamoja na taasisi za dini. Kwa hiyo kwa pamoja tutaweka nguvu, iwe kwenye upande wa taasisi za dini, iwe kwenye upande wa serikali, iwe kwenye upande wa sekta binafsi. Tutaweka nguvu kuhakikisha sekta hizi, maji, elimu na afya, zinakwenda vyema kuwahudumia Watanzania. Na vile vile tutajielekeza katika kutekeleza miradi ya kimkakati, hususan miradi ya usafiri na usafirishaji, nishati na mawasiliano. Halikadhalika, tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini, na pia kukuza zaidi mahusiano yetu ya kimataifa. Na nadhani mmeanza kuona hatua tulizoanza kuzichukua. Wito wangu kwenu Wahashamu Baba Maaskofu ni kwamba tuendelee kushirikiana katika kuwahimiza waumini pamoja na wananchi kwa ujumla kudumisha amani na umoja wa kitaifa, kuchapa kazi kwa bidii pamoja na kutimiza wajibu wao, kuwa waadilifu na waaminifu, na bila kusahau kulipa kodi, kwani kodi ndiyo maendeleo. Wahashamu Baba Maaskofu, kama mnavyofahamu, dunia hivi sasa inakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, na nafahamu kuwa kanisa tangu mwanzo limekuwa na msimamo thabiti katika kupambana na ugonjwa huu. Hivyo basi niwaombe sana maaskofu pamoja na viongozi wengine wa dini nchini kwamba pamoja na masuala mengine tunayohubiri kwa waumini wetu, msisahau kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, tusiache kutumia kila kitakachotukinga na maradhi haya ili kuepusha vifo vya makundi. Kama tunavyojua, duniani sasa hivi kuna wimbi la tatu la korona. Tumetoka kwenye wimbi la kwanza, Tanzania tumeingia, limekwenda limekwenda limepungua kidogo, tumeingia wimbi la pili, tumekwenda nalo, na sasa kuna wimbi la tatu. Ishara ndani ya nchi tayari zinaonekana. Tayari tuna wagonjwa ambao wameshaonekana katika kwenye wimbi hili la tatu. Kama mnakumbuka, Siku nilitembelea hospitali ya Mwananyamala, kuna wodi daktari mfawidhi alikuwa ananiingiza, akaniambia humu kuna wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Nikamwambia hebu kuwa muwazi, ni COVID? Akanambia ndio COVID. Wakati wapiga picha wangu wameshatangulia, nikamwambia nyinyi tokeni haraka huko. Kwa hiyo ni kusema kwamba hili jambo bado lipo, tusijiache, bado lipo, tuchukue hadhari zote, na tunawaomba sana viongozi wa dini mliseme hili kwa sauti kubwa kwa waumini wetu, ili tujiepushe na vile vifo vya makundi. Lakini pamoja na yote hayo, ni vyema pia tumuombe Mungu kwa kiasi kikubwa aendelee kutuepusha na kutupa hifadhi yake kutokana na maradhi, hasa janga hili la korona, kwa kuwa yeye ndiye muweza wa yote. Nimeangalia kwenye kitabu nilichonacho na nimeona kwenye Psalm 91:4 kuna maneno ya Daudi au David, na nimependa kuyanukuu kama ifuatavyo. Anasema, he will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Kwa tafsiri sio rasmi ya kwangu mwenyewe nilivyoyafahamu maneno, anasema kwamba Mungu atakufunika na mbawa zake, na chini ya hizo mbawa zake utapata hifadhi. Uaminifu wake kwa waja wake utakuwa ndio ngao na ngome yetu. Na ndio maana nahimiza tumuombe Mungu atuwekee mkono, atufunike na mbawa za malaika wake ili tuhifadhike na maradhi haya. Lakini niliendelea kusoma nikaona kwenye Yeremia 33:6 anasema, nevertheless I'll bring health and healing to it. I'll heal my people and will let them enjoy abundant peace and security. Pia kwa tafsiri yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia pamoja na yote, kutokana na Yeremia, nitawashushia afya na uponyaji, nitawaponya watu wangu na kuwafanya wastarehe kwa amani na utulivu wa kutosha. Kwa hiyo pamoja na kinga zote na njia zote za kisayansi tutakazotumia, tusisahau kurudi kwa Mungu wetu Muumba. Tumuombe atuepushe na janga hili. Wahashamu maaskofu, mapadri na watawa, waheshimiwa viongozi wengine wa dini mliopo, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, sasa nipende kuhitimisha kwa kunukuu maneno ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyosema Baba Askofu Kilaini. Ibara ya 19(1) yanasema kila mtu anastahiki kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake.